Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba mchango wako kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu kupitia Ustadh Shafii Online TV. Namba za kuchangia ni 0753 74 74 57, 0676 74 74 59. Shafii Yusufu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Chochote cha kheri mkikitanguliza mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Waalaikum bwana Maxi, kwema bwana?
Kwema kabisa, mambo yanaenda.
Alhamdulillah, habari za siku bwana?
Uko poa kabisa.
Ninashukuru Mungu sijambo.
Na mizunguko ni mingi.
Alhamdulillah, nimepata safari za mikoani mingi lakini kwa sasa nimerejea.
Okay.
Nipo Dar es Salaam kwa sasa.
Okay. Umetembea mikoa mingapi?
Mimi nimetembea Dodoma, Tabora, Shinyanga, nikaenda Mwanza pamoja na vijiji vyake.
Vijiji vyake.
Kwa hiyo safari ilikuwa kama ya miezi miwili hivi.
Okay. Kuna kauli fulani hivi wanasemaga chaka tu chaka, ni kwamba ulikuwa unatoa mawaidha chaka tu chaka au ilikuwa?
Yani kuwarudisha watu katika mstari. Unajua jamii Max inahitaji kukumbushwa kumbushwa. Kusema sema sana ndio sababu ya watu kukumbuka kwamba wanahitajika warudi kwa Mungu. Lakini jamii tukiiacha tu sana huwa inajisahau, ambapo sasa haijui kwamba hiyo jamii sasa inatakiwa irudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kawaida ya mwanadamu kwetu sisi kwa Waislamu, mwanadamu anaitwa al-insan.
Okay.
Anaitwa al-insan. Hii insani ukiitafsiri maana yake ni mwingi wa kusahau. Hii insani ndio mwanadamu kwa Kiarabu anaitwa al-insan.
Insan. Okay. Oh, kwa hiyo inatakiwa awe na kumbusho kumbusho.
Na asili ya al-insan maana yake ni mwenye kusahau. Kwa hiyo sasa anatakiwa kila muda mwanadamu apate kukumbushwa, na kukumbushwa ndio unamfaa kwamba hapo unapofanya sio kitu sahihi, hiki unachokifanya sio kitu sawa.
Oh. Okay.
Kwa hiyo sasa akiachwa kukumbushwa anajisahau kwamba yeye nani, katoka wapi, amekuja kufanya nini. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi ile ya kukumbushana. Na sisi kwenye Uislamu Maxi tumelazimishwa wawepo watu ambao watapita kuwakumbusha watu. Kwa hiyo kukumbushana, na ndio maana mimi huwa nafanya safari, natoka miezi miwili mitatu na kwenda kuwakumbusha watu wajibu wao nini katika dunia. Jamii imejisahau na dunia.
Okay.
Inadhani hapa ni mahala salama pa kuishi milele. Kwa hiyo wamesahau kile walichoumbiwa kwacho katika dunia, wameumbiwa kuja kufanya nini.
Okay.
Ndio maana tunakuwa majeuri, tunakuwa mafedhuli, hatutendi haki, makatili, tunaua watu, tunadhulumu watu. Kwa nini? Kwa sababu jamii imejisahau imekuja duniani kufanya nini.
Okay.
Basi kuna watu katika dunia wao wanadhani wamekuja kutafuta hela tu.
Eh?
Katika dunia hii wapo watu hawashughuliki na jambo lolote zaidi ya hela.
Eh. Unajua hiyo kazi yako kutafuta hela tu.
Kutafuta hela, na yuko vizuri afanye auwe mtu, adhulumu mtu, apige mtu, lakini pesa ipatikane.
Pesa ipatikane.
Na ndio maana kuna watu wana pesa nyingine za haramu, hata kusema kutoa kafara upate pesa, yuko tayari kutoa kafara ili apate pesa. Akili yake inampa pesa tu kwamba mimi nahitaji pesa tu duniani, na hiyo ndio issue niliyokuja kufanya nayo duniani.
Nampa pesa.
Kwa hiyo hawa mkiwaacha wanapotea.
Okay.
Lazima muwakumbushe Maxi kwamba nyie bwana mjatumwa kuja kutafuta hela, Mungu aliwatuma hapa kwa ajili ya kufanya ibada.
Wanapotea. Okay.
Kwa hiyo ndio sometime unatoka miezi miwili mitatu na kwenda kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa.
Okay. Okay. Sawa, watu wakisema kwamba Sheikh Shafii sasa hivi anafanya chaka tu chaka, wanakuwa wapo sahihi?
Wako sawa. Na mimi ndo naamini katika kazi ambayo Mungu kaniumbia kuifanya ndo hiyo.
Wapo sawa. Oh.
Naamini sana. Mimi niko tofauti na mashehe wengine wanaogombania misikiti Dar es Salaam.
Okay. Oh.
Kuna mashehe wanagombea uimamu Dar es Salaam kwa sababu kuna hela.
Kuna hela. Lakini wewe hutaki Dar es Salaam.
Hasa Dar es Salaam wa mashehe wamejazana wenyewe, hapa misikiti yenyewe hamna. Mashehe wengi kuliko misikiti.
Oh.
Kwa hiyo tutoke tukafanya kazi ya dawa vijijini, tukawalingania watu, hata Mungu hawamjui huko.
Okay.
Yaani hata ukitaja neno Uislamu wanashangaa.
Wenyewe wakitoka asubuhi ni shamba.
Asubuhi shamba, wamerudi shamba, na watu wanakunywa sana pombe za kienyeji, yani hawajafikishiwa ule mlinganio.
Okay.
Jamani, ishini 1 2 3 4, fanyeni hivi, Mungu anataka hivi. Kuna watu hawamjui hata Mungu. Wanajezana wamekuja duniani, wao wamejiumbaumba tu, wametokea tokea, hawamjui Mungu kabisa. Sasa hawa watu Maxi tukiwaacha tutaulizwa sisi.
Okay.
Unajua kuna watu Maxi siku ya kiyama watajitetea. Sisi hawajafika hao. Hawajatuambia, hawajapata msaada.
Hawajapata msaada. Mwenye elimu utakiwa umsaidie yule.
Yes, unatakiwa wewe uliyesoma uende kule ukamsaidia yule.
Okay.
Bwana we, Mungu anataka hivi, anataka hivi, anataka hivi, anataka hivi, basi mchezo umeisha.
Wanasemaga ili ukamilike kama una elimu lazima uzalishe mtu yule ambaye anafanana na wewe. Ni kwamba na wewe unatafuta kitu kama hicho.
Mimi na vijana tayari ambao na wakochi na wafanyaje na wanakuja katika engo zangu na wako vizuri alhamdulillah, na tunapita huko tunasomesha ili watu wamjue Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Mm.
Hata sisi tukiondoka katika maisha ya dunia tuwache watu ambao wataokuja kufanya kazi yake, na hiyo ndiyo bora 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 katika dunia, katika mambo ambayo Mtume kasema khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, atakayejifundisha Qur'ani, wa allama, kisha akamfundisha mwenzie.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Na katika mambo matatu ambayo ukifa Bwana Maxi yatayokuwa yanaendelea kaburini mwako unapata thawabu, yani hata kama umekufa lakini thawabu zinafanyika.
Okay. Mm. Mm. Inafanyika.
Moja ni elimu yenye kuendelea.
Oh, kile kizazi ambacho umekitoa.
Elimu yenye kuendelea ni yes. Elimu yenye kuendelea umeisomesha, yule kamsomesha, yule kamsomesha, kila wanavyosomeshana, na wewe ukiwa kaburini unapata thawabu zako.
Mm. Mm. Unapata thawabu kwa sababu wewe ndio mwanzilishi.
Wewe ndo mwanzilishi wa lile jambo, umesomesha, elimu imeenea, na wewe unapata thawabu.
Okay. Sawa, umesema kwamba umeondoka Dar es Salaam kwenda Chaka tu Chaka kwa ajili ya kuwalingania watu. Na unasema kwamba huwezi kukaa hapo kwa sababu mashehe ni wengi wanagombania msikiti. Iliwahi kutokea labda kwako ukataka kuwa sehemu fulani lakini mtu akataka akakufanyia labda ubaya ukafanya nini?
Mi katika maisha yangu sipendi na wala sitaki, yaani mtu kunipa madaraka sitaki.
Mm. Mm.
Mimi nikwambie, kulikuwa na msikiti mmoja, mi waliwahi kunifataga, bwana, si tunaomba uwe katika kamati fulani.
Mm. Okay.
Mi nikakubali kuingia yule kwenye kamati.
Mm.
Nilipoona tu kwamba hapa kuna ujanja ujanja tu, mi nikaacha.
Mm. Mm.
Nikaambia hapana, mimi niacheni niendelee na kazi zangu za kulingania dini.
Okay.
Nikatoka nikawachia wao waendelee na gurudumu lao.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Nilishaona ndani kuna ujanja ujanja wa maslahi.
Oh, maslahi.
Sasa nyinyi mtakuwa mnapigania dini, wenzenu wanapigania maslahi.
Maslahi.
Ndio shida ya Dar es Salaam ilivyo. Mara nyingi ukisikia mizozo msikitini ni maslahi, hawagombanii kuswalisha.
Okay. Mm.
Na ndio maana leo unakuta kuna watu wa katibu wa zaka, kuna katibu wa kwenda hija, sijui katibu wa zaka, katibu wa nini.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ukiona hivyo tu mipango ya pesa inaanza. Kwa sababu ushasikia msikitini kuna katibu wa swala?
Okay. Hayupo.
Hamna. Kwa nini hamna? Hakuna hela pale.
Oh,
Kungekuwa na hela pale katibu wa swala angepatikana. Lakini unasikia tu kuna katibu kwa mpango wa zaka, kuna katibu wa kusafirisha watu kwenda hija.
angepatikana. Eh,
Kwa nini?
eh.
Kuna kitu cha pesa kimeingia ndani yake.
Kwa utatoa kiasi fulani kingine kinabaki kwa
Kingine kinabaki. Kwa hiyo sasa hivi tuna watu wana haraka ya kuanzisha taasisi za kupeleka watu hija kuliko kuanzisha taasisi za kwenda kufanya dawa vijijini, watu wamjue Mungu, wamjue Mtume, waishi katika mazingira ambayo Mungu kayataka.
mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuna tatizo hilo mashehe, na ndio maana mashehe wengi wamebaki Dar es Salaam sasa hivi, wanagombana tu kwa ajili ya misikiti, itima, sijui maulidi, sijui nini, kwa sababu ndani yake kuna mishindo ya kupiga hela.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Okay.
Lakini ukiwaambia twendeni vijijini tukafanya kazi ya dawa, watu wanakimbia waende, kwa sababu huku kuna maisha magumu, nani atakupa hela?
Mm. Okay.
Unafika mahala unaenda sehemu mnalala misikitini, mnalala wapi, mnatembea kidogo, mnadhalilika, lakini ndio unafanya hivyo kwa sababu unaamini Maxi, kuna siku utakutanishwa na Mungu wako na utaenda kumwambia mimi nilifanya hivi katika dunia.
Mm. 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 Okay. Sawa, tukibakia hapo hapo kwenye uongozi katika misikiti. Kuna minong'ono minong'ono huwa inajitokeza kwamba ukiwa katika sekta ya namna hiyo lazima tu kupiana peana malazi lazima itokee. Uliwahi kukiona hicho kitu na huwa kinakuwaje?
Ni kweli yapo maisha hatuwezi kuyakataa, ndiyo maisha yetu ambayo tunayo katika dunia, hususan katika swala la husda, fitna, ushirikina.
Mm. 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 Mm.
Mara nyingi unaona mtu akipata nafasi kama hajamjua Mungu ukweli wa kumjua na kufanya dua, atapigwa husda tu au fitna au ushirikina.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Kuna watu sana wamepoteza viungo, kuna watu wamekuwa kama mazuzu.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Wao walipopata madaraka wakadhani kwamba madaraka yale wanapigania dini ya Mungu, lakini kuna watu nyuma wanahitaji yale madaraka, hawana mpango wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapigwa maskadi vibaya mno.
Okay. Mm.
Maxi, husda mbaya.
Husda.
Hii chaneli yako mtu anaweza kufanya husda vikamera kila siku vikaungua.
Vikaungua ni kweli.
Kila siku vikaungua.
Okay.
Yaani mtu akitazama vikamera vyenu tu hivyo, anapiga jicho moja baya sana la husda.
Mm.
Vinaungua vyote kila siku, unashangaa.
Kila ukitaka fanya hamna.
Kila akifanyi kazi ujue vimepigwa husda kweli kweli, sio masiara.
Okay.
Na husda ni mtu mmoja, wanasema husda Ni kutaka neema aliyokuwa nayo mwenzio imuondoke.
Imuondoke. Inahamia kwake au inamuondoke tu?
Imuondoke kabisa, hata iamii kwake.
Sio inahamia kwake. Ah ah.
Yani anatamani tu neema aliyokuwa nayo mwenzie imuondoke.
Eh.
Mfano mtu akiona chaneli zenu Ustadh Shafii Online TV, Max, huyu Max anamiliki chaneli kwa kitu gani?
Oh. Mm.
Ana nini kwani? Kwa hiyo anatamani katika moyo wako ile neema kikamera chako cha studio yako tu kiondoke.
Mm.
Kwa hiyo utakuta yani uteseke.
Imradi tu uteseke.
Ndo mtu mwenye husda, uteseke tu. Hana, yani husda kama vile nyoka anapomgonga mtu alafu anamua alafu hamli yule mtu.
Oh. Oh, anamgonga tu afu yeye hamli.
Sawa sawa na husda, anaondoka zake, anakashakufa, hana habari naye. Ndo sawa sawa na mtu mwenye husda, anataka wewe tu Max neema uliokuwa nayo ikuondoke.
Oh. Mm.
Yani usiwepo katika neema hiyo, udhalilike, japo wewe hapati kitu.
Okay. Okay.
Nikupe kisa kimoja. Kuna watu walikuwa wanatoa zawadi.
Mm. Ndio.
Walikuwa wanatoa zawadi kwa watu wa aina mbili, mchoyo na mtu mwenye hasdi.
Mm. Mm.
Wakamwambia mchoyo, bwana, kuna mtu anatoa zawadi, lakini zawadi anayoitoa ukipewa wewe mara moja, mwenzio anapewa mara mbili.
Mhm. Mm. Zawadi atakayotoa hiyo ukipewa wewe mara moja.
Huyo mtu anaambiwa mchoyo sasa, mwenzio atapewa. Kuna mtu huko atapewa mbili.
Okay.
Kwa maana wewe ukipewa gari moja, kuna mtu huko atapewa magari mawili.
Mm. Mawili.
Ina maana wewe ukipewa nyumba moja, kuna mtu atapewa nyumba mbili.
Mm.
Unachofanyiwa wewe mara moja, mwenzio atafanyiwa mara mbili.
Okay.
Mchoyo akaskuti,
Ah.
akaambia mimi msinipe kitu. Na maana na mwenzie kule asipewe chochote, wawe na maisha yao yale yale yalivyo.
Usinipe chochote. Asipewe chochote. Eh?
Wakamfata hasidi sasa, bwana mkubwa, tumekuja kuna mtu anatoa zawadi, lakini ukipewa hasidi huyo, ukipewa wewe mara moja, mwenzio anapewa mara mbili.
Mm. Mm. Hasidi huyo. Mm. Mm. Mhm.
Akauliza, kwa hiyo mi gari moja? Akamwambia mwenzio anapewa gari mbili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mkinipa nyumba moja, mwenzako atapewa nyumba mbili. Kwa hiyo chochote mnachonifanyia mimi mara moja, yeye mnamfanyia mara ngapi?
Mara mbili.
Akasema yeye anafanyiwa mara mbili.
Okay.
Akasema okay, nitoeni mimi jicho moja.
Ili mwenzie atolewe mawili.
Atakuwa bora nani?
Aliyetolewa moja.
Yeye atakuwa nalo moja anaona. Sasa huyo ndio mtu anaitwa hasidi.
Eh. Okay.
Anatamani neema aliyokuwa nayo mwenzie imuondoke. Na yupo mtu mmoja anasema lau kana kwamba husda ingekuwa inauzwa madukani, masheno angekuwa wanunuzi wa kwanza wa husda.
Mm.
Japokuwa wana dini, lakini wao ndio wanunuzi wa kwanza wa husda. Kwa nini? Kwa sababu husda ni kitu kibaya sana, na mioyo yetu asilimia kubwa sana inajengeka katika husda.
Mm.
Na husda kila mtu anayo.
Husda.
Hakuna binadamu asiyekuwa na husda.
Sema zimetofautiana tu ukubwa.
Ehe, na unatakiwa ujilinde na ile husda. Ndio maana Mungu anasema wa min sharri hasidin idha hasada, na ujikinge na shari za hasidi pindi anapofanya husda zake.
Mm. Mm.
Husda ni kitu automatically kipo katika moyo wa mwanadamu na kinatokea tu ghafla hivi, mtu anapata husda.
Okay. Mm. Husda.
Ghafla tu. Na ukitaka kujua mtu anakufanyia husda, mfate mtu Max, mueleze neema yako.
Mm.
Mwambie Max, bwana mimi nimenunua kamera bwana Sony NX100 milioni 10.
Kwamba mimi ni Mm. Mm.
Alafu mtazame hapa haraka sana.
Hapa.
Hapa katika paji la uso. Lazima akunje kwa haraka hivi, alafu ndo ataanza kucheka.
Okay.
Ah, bwana asante bwana, Mungu ailinde hivi hivi.
Mm.
Mfate baada ya wiki mwambie bwana ile Sony NX100 imeibiwa.
Okay.
Mtazame tena hapa, lazima acheke kidogo.
Oh.
Alafu ndo atakuja, ah, pole bwana, ndio maisha. Sasa huyu ndio anaitwa hasidi. Kwa hiyo tumejazana hapa sisi mashehe, lakini tunafanyana husda sana tena kweli kweli.
Mm. Mm.
Sasa inafika mahala hata leo watu wanaoogopa hata Uislamu wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wenyewe wapo katika hali hiyo.
Mm. Hali hiyo.
Kilemba kikishaloa tope, suruali itakuwaje?
Sasa kama nyinyi mnakuwa hivyo, vipi kwa upande wa waumini wenu?
Vipi waumini? Ndio shida iliyokuwepo. Kwa hiyo kwanza mashehe tubadilike, tupendane, tuishi katika umoja, tujaliane. Hapo ndo Uislamu tutaweza kuusongesha mbele.
Mm. Mm.
Leo Max, kuna watu wanapatwa matatizo kwa sababu ya mashehe wenzi wao tu.
Mm.
Mtu anakwenda anamtilia fitina mwenzie, anamchongea, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Mm. Yupo hivi.
Unasikia mtu unakuja unakamatwa, una japo jambo lenyewe huna, ufanyaje?
Mm.
Kwa sasa zile chuki zimeingia katika nafsi za wanazuoni.
Mm. Okay. Huwa hakuna labda suluhisho labda la kukaa pamoja au mkaitwa mkazungumza, bwana acheni hivi na hivi na hivi na hivi.
Dunia imeenda mbali sana Max.
Mm.
Dunia ipo katika zama za mwisho.
Mm.
Uislamu ndo unahitaji tufanye hivyo, ila Waislamu wenyewe hawahitaji kufanya hivyo.
Uislamu,
Unahitaji kufanya hivyo, ila Waislamu hawahitaji kufanya hivyo.
Waislamu wenyewe. Okay.
Ipo aya Mungu anasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta.
Mm. Mm.
Unaweza kuwakuta watu wote kama wako sawa, lakini kila mtu moyo wake uko tofauti.
Mm. Tofauti.
Mungu asema katika Qur'ani.
Oh, okay.
Unaweza kukuta watu wanacheka, wanapiana mikono, lakini ndani ya mioyo ukiwaingiza, anatamani yule bwana angegongwa na gari.
Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja Max alinunua gari yake akamwita shehe, njoo nisomee dua kwenye gari yangu, akampiga alamtala 1000.
Mm. Akampiga?
Sura inaitwa alamtala ya kuangamiza.
Ah, ah.
1000. Hajadumu hata wiki moja, lile gari limepindukia mbali.
1000. Imepindukia mbali.
Nini? Ule shehe alikuwa na husda na ile gari, akaamua kwenda kumpigia aya za kuangamiza.
Okay. Za kuangamiza.
Kwa hiyo shehe, tuna shida sana. Uislamu unataka tukae pamoja kwa ajili ya kusemezana, kuambizana ili Uislamu usonge mbele, ila Waislamu wenyewe hawahitaji kuwa pamoja.
Okay. Mm. Ese. Sawa. Sasa sie kuna hili. Nimekufuata hapa kwako baada ya kuona kijana wako bwana Diamond Platnumz, mwanamuziki huyu, inasemekana amepata mke wa pili. Alikuwa na Zuchu ambaye ni msanii wake aliyemuoa na walishafunga ndoa. Nadhani tulikuja tukajadili kidogo, lakini pia kwa sasa inasemekana ameoa mke wa pili. Nitaka nifahamu taratibu za kupata mke wa pili kwa vijana.
Mimi nakuzungumzia kwa mujibu wa Uislamu.
Ndio.
Uislamu umehimiza kuoa, na aya ya Qur'an ukisoma inasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, oweni katika wale mnaowapenda wawili, watatu, wanne, mkishindwa oweni mmoja.
Mm. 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 Mkishindwa?
Yani kuna kitu cha uadilifu.
Okay.
Kama unaona hauna uadilifu, oa mke mmoja.
Mm. Okay.
Lakini kuoa nako kunahitaji kuwa na maarifa na kuwa na uchumi.
Mm.
Sijui umeelewa.
Okay.
Kuoa kunahitaji maarifa na uchumi.
Vitu viwili.
Lazima uwe navyo.
Okay.
Uchumi ndio mkubwa sana katika kuoa.
Mm. Katika kuoa.
Kwa sababu uchumi ndio utausababisha ukae na mke.
Mm.
Uislamu hauhimizi kuoa ikiwa hauna uchumi, kwa sababu mwanamke desturi anataka kuvishwa, kulishwa, kupendeza na kuendelea kimaisha.
Mm. Okay. Na kwenda kimaisha.
Uchumi wako kama mdogo, utaoaje yule mwanamke? Utakwenda kumtesa mtoto wa watu. Na ndio maana inafika mahala unaoa mtoto leo, viziwa saa 6 vimesimama, baada ya miaka 3 yule mtoto akiwa anakuja, hujui yule anaenda au anakuja, kwa maana kila kitu kishakuwa sawa sawa tayari, nyuma kote hakueleweki kabisa.
Mm. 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 Haeleweki kwamba mbele na nyuma hapaeleweki.
Sasa hii ni shida, tunakuwa tunakwenda kuwatesa watoto wa watu. Leo imetokea mahala tunaoa, mtu anaenda kuoa mke wa pili kwa sababu kavuna tu gunia zake za mahindi 200 300, yule wa mwanzo tena hamtaki, kashamfuja, anakwenda kutafuta mke wa pili kumuoa.
Okay. Mm. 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 Mm.
Na leo tunaoa. Uislamu unathamini sana mwanamke Maxi.
Okay.
Hakuna kitu ambacho kinathaminiwa katika Uislamu kama mwanamke. Mwanamke kwenye Uislamu ndio mgeni rasmi, mgeni wa heshima, kwa sababu siku zote mkiwa katika mikutano mgeni rasmi anakuja mwisho.
Mm. Mm.
Na kati ya viumbe Adam na Hawa, aliumbwa Adam, mwisho akaumbwa Hawa mwanamke.
Oh. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke kwenye Uislamu ni pambo ambalo tunalipambia sisi, ambalo ni mwanamke anapewa heshima kubwa sana.
Mm.
Kuna watu niliwahi kusema wakapiga kelele, lakini narudia tena, si sheria kwenye Uislamu kumlazimisha mwanamke kupika, kuosha vyombo, kufua nguo, kukulelea mtoto wako, sio sheria.
Mm. Kwamba mm. Eh. Ah, she.
Wallahi nakwambia sio sheria. Nilisemaga hii watu wakalalamika, lakini mimi nawatetea wanawake.
Kwa hiyo ukiwa na mwanamke utakiwi kumlazimisha au afanye hiki na kile.
Kwamba siti kazi, kwani Max umeenda kuposa kule unataka mfanya kazi?
Msaidizi.
Sasa wewe unataka kuna kitu chako unachokitaka kule. Ndio maana unatoa mahali ili upate pahali.
Oh, ni kile tu. Ni kile tu. Ah, ili upate.
Pahali unatoa mahali upate pahali basi. Mwanamke kazi yake kumstarehesha mwanaume tu ndani ya nyumba. Yaani kazi yake kutandika kitanda tu ndani ya nyumba.
Okay. Ndo kazi yake.
Wewe ukitaka mfanyakazi katafute mfanyakazi umlipe laki, laki mbili afanye kazi za ndani. Lakini kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana, ndio inafika mahala wanawake wanatusaidia katika kulifanya hilo.
Mm.
Lakini Uislamu unamthamini sana mwanamke. Na ndio maana sasa Uislamu unahimiza kuoa.
Kwa hiyo mm.
Lakini anayetakiwa kuwa ni yule anayejiweza. Ndugu yangu, chini unandala tu, hali ngumu, maisha magumu, unajifanya kuongeza mke.
Anayejiweza.
Wewe unataka kuongeza mke, unataka kuleta mateso kwenye ndoa. Ndoa sio mateso kwenye Uislamu. Ndoa ni furaha kwenye Uislamu. Ndoa ni raha kwenye Uislamu, sio mateso. Uislamu haujaleta mateso. Na ndio maana ikifika mahala mmegombana, mpendani, fujo, Uislamu unasema achaneni,
Mwache
mwache akatafute sehemu.
akatafute sehemu nyingine.
Sio hilo tu, Uislamu umetazama mpaka kitendo cha raha, bwana Maxi. Ikiwa mwanamke anakuambia wewe mwanamume, mimi huniridhishi wewe, Abdalla, mimi siridhiki wewe, penzi lako siridhiki kabisa, muache.
Oh.
Sasa kumbe
Wanaume hapo tunakuaje?
akikutamkia bwana Abdalla, mi wewe siridhiki kitandani, uniridhishi kabisa, yani sioni hiyo raha, nasikia kwa watu tu mimi hiyo raha nasikia kwa watu. Baba muache.
Hilo tu.
Utamfanyisha yule mwanamke akatafute mwanamme wa kumpa raha. Mwisho wa siku ndani ya ndoa yule atakwenda kuzini kwa sababu yako. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichomuolea hakipatikani. Yes, anataka furaha, hapati. Sasa utafanyaje? Umwache ili aende akaolewe na mwanamume atakayempa furaha adumu katika ndoa. Sawa sawa na wewe bwana Maxi, mwanamke ukimuona hakuridhishi na hafundishiki, hupate zile raha unazozitaka, baba muache.
Na hakuna tatizo.
Hakuna. Sasa tatizo liko wapi? Sasa ndoa itakuwepo tena Max?
Hakuna.
Wewe unavyoona kutakuwa na ndoa?
Hamna.
Hamna ndoa. Furaha ya ndoa iko wapi? Na wewe unasikia kwa watu bwana, yeye ndoa ndoa, mwisho wa siku utaenda kutafuta vimada huko. Uislamu unalitazama hilo. Tafuta mwanamke ambaye unaona huyu mimi sasa tumekaa sawa, mashallah, tumekaa vizuri. Kwa hiyo tabia ya kwenda kuoa hauna kitu, hii tabia kwanza sio nzuri. Kwa nini? Kwa sababu utakuja kutesa watoto wa watu. Leo wapo watu wakishaoa anaenda kumpeleka mkewe shamba huko, kazi yake kumpelekea ng'oo, kanapeleka majembe tu na mapanga na mashoka. Mtoto wa watu analima shamba kiasi ambacho mpaka umkono wote unaota magege.
Unaota magigi.
Hata ukimwambia mama Abdalla nipitishie mkono mgongoni kidogo, kama anakupiga msasa, gongo lote linauma. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio umemsababisha wewe mwanamke, umeenda kumpa majukumu makubwa ambayo sio ya kwake. Sisemi wasitusaidie, sheria inawaruhusu kutusaidia kwa sababu hali ya maisha imekuwa mbaya, lakini kazi ya mwanamke sio hiyo aliyokujia nyumbani kwako. Sasa kama Diamond anaoa, kama anajiona ana uwezo, ana pesa, sizungumzii maisha yake, kapataje pesa, katafutaje pesa, nazungumzia sheria ya Kiislamu.
Okay.
Uislamu unamruhusu kuwa wa pili, kuoa watatu, kuoa wake wanne, unamruhusu.
Okay.
Wala una shida. Uislamu unakuruhusu kama una uwezo, piga wa pili, piga watatu, piga wanne, mwisho wanne tu pale umefika.
Ukifika wanne?
Na wewe bwana, kama utakuwa na wake wanne unaenda kuzini, wewe utakuwa tena umeshindikana. Do!
Wanne?
Alafu bado unazini, au utakuwa kiboko. Uislamu umetazama mbali.
Maana hapo inabidi uangalie kila rangi hapo.
Tazama mrefu kidogo, tazama mweusi kidogo, tazama mweupe kidogo, tazama mwenye mzigo kidogo, tazama basmati kidogo.
Oh. Oh.
Sasa wewe utaenda wapi tena wake wanne wote hao? Au wewe utakuwa mashine. Wewe utakuwa umeandikiwa moto kabisa. Wake wanne unaenda tena kujiburudisha nje huko. Au wewe utakuwa una shida. Sababu kila unaitaka pale staili utapata. Mwafrika, Mwarabu, Mzungu, Mwesia kidogo, wote utakuwa nao pale, shida nini?
Utakuwa nao.
Au ukiamua ukitaka mbegu ndefu, fupi, mnene, mwembamba, yote Mungu akakwambia oa, ili mradi Mungu anakuepusha wewe usiende zinaa.
Okay.
Maxi, tukubali tukatae. Wapo watu wanawake mmoja mmoja, yule mke hawatosheki naye, wana vimada kibao nje. Hilo watu wapinge wasipinge, ni kweli mke mmoja hatoshelezi, na watu ndo maana wana vimada nje wengi sana. Kasa dunia ya sasa tuliyokuwa nayo. Kama Diamond kaoa mke wa pili, sina hakika, lakini kama kaoa na yeye mwenyewe anasema Muislamu, sijui matendo yake, lakini anasema Muislamu,
Anasema Muislamu anaitwa Nasibu huyo.
anaitwa Nasibu. Sawa, kama anasema kaoa, ana uwezo mke wa pili, Uislamu unamruhusu, haujamkataza. Uislamu unakukataza wewe pangu pakavu tia mchuzi, usiende kutesa mtoto wa watu, ukajitaka kwenda kuoa wake wa pili huna pesa.
Okay.
Itakuwa shida shehe, huwezi kukaa kwenye ndoa na mwanamke wa staili hiyo. Ndoa ni starehe, ndoa ni furaha, ndoa ni mnakaa ndani mnatabasamu. Kula ujala, mtatabasamu vipi? Mtacheka vipi?
Basi hata wewe mwenyewe ukiwa huna hela utafurahi.
Unataka kutia na tabu katika ndoa hiyo. Utafurahi wapi sasa? Usijitie ushambenga ukaenda kuoa mke mwingine wakati una kitu.
Okay.
Utawaekea watu mkeo bure kwa sababu anataka kanga ya kuvaa na wewe una. Sasa tuache ule ubwege na ujinga wa kistaili hiyo.
Okay.
Uislamu unaruhusu kuoa wake wawili, watatu, wanne, lakini sharti uwe na uwezo wa kuwahudumia hao